Ndugu waandishi wa habari, waheshimiwa viongozi mbalimbali, wanachama wa Chadema ambao mko maeneo haya, salamu alaikum. Kristo. Majina yangu ni Aisha Yusuf Luja, ni makamu mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kati. Ndugu waandishi wa habari, kupitia kwenu uongozi wa Chadema kanda ya Kati, tunapenda kuzungumza na wanachama wa Chadema, viongozi na wananchi wa mikoa inayounda kanda ya Kati, yani mikoa ya Morogoro, Dodoma na Singida. Itakumbuka kuwa tarehe 30 ya mwezi wa 4 siku ya Ijumaa mwaka 2021 aliyekuwa mwenyekiti wa kanda ya Kati Mheshimiwa Lazaro Nyalandu alijivua wanachama na kujiunga na CCM siku ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati anapitishwa kuwa mwenyekiti wa CCM. Ni vyema Watanzania wakatambua kuwa msingi mkuu na uimara wa Chadema ni itikadi na falsafa yake ya nguvu ya umma. Hivyo basi, katika kupigania demokrasia, uhuru wa kweli, wapo wasafiri watakaoshuka katikati ya safari na hata kabla ya kufika mwisho. Wenye moyo, uthubutu na ujasiri, pasi na kutanguliza maslahi binafsi, ndio watakaoweza kufika mwisho wa safari yenye machozi, jasho na damu. Kwa sisi kama wanachama na viongozi ndani ya chama chetu, niwaombe, huu ni wakati sahihi wa kukijenga chama chetu kwa wivu mkubwa na kuhakikisha tunatimiza lengo letu la kuwakomboa Watanzania na chama chetu kwenda kushika dola. Mpaka sasa tunaendelea kufanya vikao maalum ndani ya mikoa yetu. Tunategemea kufanya vikao vya baraza la uongozi mkoa wa Dodoma, kisha tutaendelea katika mikoa ya Morogoro na Singida. Ni muhimu wananchi wakatambua kuwa kama ambavyo wasemavyo kuwa CCM ni ile ile, ni kweli CCM ni ile ile. Tusitegemee muujiza mpya kutoka ndani ya CCM katika kutenda haki na maendeleo ya watu ndani ya taifa letu. Nitoe rai kwa Watanzania wote, tuendelee kukiunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na harakati za ukombozi wa taifa letu kutoka katika mnyororo wa mateso, utumwa na dhulma inayosababishwa na utawala wa Chama cha Mapinduzi. Kamwe Watanzania tusikatishwe tamaa na watu wenye mioyo dhaifu wenye kutanguliza maslahi binafsi mbele. Pamoja na jambo hili la kuondokewa na aliyekuwa mwenyekiti wetu wa kanda hii ya Kati, naomba nitumie fursa hii kulaani vikali kitendo kinachofanywa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuwakumbatia wanawake 19 kwa kiburi, kwa ujeuri, kwa kulinajisi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili kuendeleza azma yake ya kukihujumu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Spika Ndugai mara baada ya uchaguzi mkuu aliwapisha wanawake 19 kwa wabunge wa viti maalum, akitambua kuwa kamati kuu ya Chadema haijateua wala haijapeleka majina ya orodha ya wanawake hao ili kuteuliwa kuwa wabunge. Kwa maksudi amekuwa akiendelea kuvunja katiba Na kulinajisi bunge hata baada ya katibu mkuu wa Chadema Mheshimiwa John Mnyika kumwandikia barua kuwa wanawake hao wamevuliwa wanachama na kamati kuu. Vitendo hivi vya Spika Ndugai si tu anavidhalilisha bunge bali pia ni hujuma kwa taifa letu. Kwa mujibu wa ibara ya 67 ibara ndogo ya kwanza B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inasema ili mtu ateuliwe ama achaguliwe kuwa na nafasi ya ubunge ni lazima awe ni mwanachama aliyependekezwa na chama chake husika cha siasa. Hivyo basi ni vyema Spika Ndugai akatumia vifungu vya sheria na kanuni alizotumia kumwengua aliyekuwa mbunge wa viti maalum kutoka Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Sophia Mnyambi Simba pamoja na wabunge 8 waliokuwa wakafu, atumie sheria hizo hizo kuwaingua wanawake 19 ambao walivuliwa uwanachama kama walivuliwa wanachama wale waliotangulia, na akawaingua kutokuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitoe rai kwa Mheshimiwa Spika kuacha mara moja vitendo hivyo vya kulinajisi bunge na kuisigina katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kuwa tuna taarifa zinazoendelea kwa kutoa kauli za kibabe. Anavyosema wabunge hao 19 waendelee kuchapa kazi, waliokuwa wanachama wa Chadema waendelee kuchapa kazi. Kwanza inaonyesha wazi Mheshimiwa Spika anakiri kuwa wanawake hao 19 wameshavuliwa wanachama. Hivyo ni wazi kuwa Mheshimiwa Spika atakuwa ana maslahi binafsi, kwa sababu hakuna sababu ya msingi kuendelea kuwakumbatia wanawake hawa bila sababu yoyote ya msingi. Tumechoshwa na vitendo vya Mheshimiwa Spika kusigina katiba yetu, na hii si mara ya kwanza. Hata ikumbuka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la mwaka 2020 yupo mbunge aliyejivua wanachama wa Chadema na akajiunga na Chama cha Mapinduzi kwa kuvunja katiba. Mheshimiwa Spika alimrudisha mbunge huyo bungeni, na inajulikana wazi katika nchi hii kujiunga na upinzani. Na wameondoka. Tulikuwa na Mheshimiwa Lowassa na akawa mgombea wetu wa urais, tulikuwa na Mheshimiwa Sumaye, wote hawa wameondoka. Kwa Nyalandu sio wa kwanza, sio wa mwisho, na hatutaacha kuwapokea kwa sababu mtaji wa chama cha siasa ni wanachama. Kwa hiyo kuwepo kwa Nyalandu na kuondoka kwa Nyalandu hakuna tofauti. Chadema inaendelea kusonga mbele kwa kuwa bado tupo na tupo imara na tuna dhamira njema kabisa na chama chetu, na Nyalandu anakiri hilo. Lakini swala la pili, kuondoka kwa Nyalandu pengo lake tunalizibaje? Chadema inaongozwa kwa mujibu wa katiba na tuna katiba ya chama. Inasema kama mwenyekiti hayupo, makamu anashika nafasi yake. Ninaongea mbele yenu nilijitambulisha ni makamu mwenyekiti wa Chadema kanda hii ya kati yenye mikoa mitatu: Morogoro, Dodoma na Singida. Hivyo basi kwa mujibu wa katiba mimi ni kaimu mwenyekiti wa kanda hii ya kati. Napenda kuwathibitishia niko imara na chama chetu kiko imara, na Nyalandu analifahamu hilo, na tunaendelea kuchapa kazi na chama kitasimama kuliko alivyokuwepo. Tutasonga mbele na tutafikia malengo yetu.